Na moja. Anasema umeuvika mwaka taji. Sema mwaka taji ya wema wako. Sema wema wako. Sema ya wema wako. Mapito yako yadondoza unono. Sema mapito yanadondoza unono. Unaposikia mapito manake ni heshima. Mwaka una baraka zake. Mwaka ina tabia zake. Mwaka ina uelekeo wake. Kwa kila mwaka ina utaratibu wake. Nasema kwamba okay, Mungu ameuvika mwaka utaji. Angalia, alipouvika utaji, angalia, yeye Mungu anapovika taji mahali popote, mamlaka ya uungu, sema mamlaka ya uungu inakuwa ndani yako, ili popote unapokwenda heshima ya Mungu inakuwa juu yako. Sasa manake anasema inadondoza unono, mwaka inadondoza unono. Unono wa umande manake kuna watu ambao watadondoshia baraka. Wale watu walioamini na waliotii wanapewa baraka. Biblia inasema hivi, baraka za Bwana utajirisha, wale wachanganya huzuni nayo. Kila mwaka ina siri zake. Siri ya kwanza ambayo mwaka inabeba, siri ya kwanza andika kabisa. Siri ya kwanza inabeba heshima ya mtu. Kinachomtambulisha mtu ni heshima yake. Yesu alichokifanya pale msalabani, alitupa heshima. Sema alitupa heshima. Heshima aliyetupa ni ya uungu. Na ndio maana sikilize, alivua heshima yake, angalia, akatukabidhi sisi tuliokuwa tumelaaniwa. Yeye akabeba aibu. Lengo la kubeba aibu si tuheshimiwe. Na ndio maana akasema kwamba mtu akinitumikia na anifuate, mahali alipo mtumishi wangu ndipo nitakapokuwepo. Mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Fanya hivi, sema nitaheshimika. Sasa kila mwaka ina unono wake, ina baraka zake, ina tabia zake na ina tamko. Na ndio maana uwasikilize, mtu unapowaga mwaka kitandani ni hatari. Inawezekana ukalala wewe wengine wanashangilia mwaka, wewe umelala kitandani. Saa 6 usiku. Huyo mtu na maana jua kabisa kwamba mwaka mzima ni ya kulala. Atakuwa mlalafi. Lakini mtu amekuja amenena kwa lugha hii, mama korobosa, amenena usiku, amekemea, amenena mwaka mzima. Huyo mtu mwaka wake analoza nini? Unono. Fanya hivi, sema unono. Kuna unono unapata kwa mwaka. Hapa najua unasema amina. Sema unono ni baraka iliyojaa. Sema unono ni baraka iliyojaa. Kuna baraka iliyojaa, kuna baraka hafifu. Baraka hafifu ikoje? Ni baraka ambayo haifiki. Haifiki. Angalia, unasema kabisa hapa Mungu ananitendea. Ghafla kile kitu kinaondoka. Si mwaka wako huo. Hujaiteka ile mwaka. Lakini ukiiteka mwaka, tayari katika ulimwengu wa roho heshima ya uungu inakuwa juu yako. Fanya hivi, heshima ya uungu inakuwa juu yangu. Inapokuwa juu yako sasa, tayari ule unono wa mwaka inakuwa ni ya kwako. Fanya hivi, sema unono wa mwaka inakuwa kwangu. Sasa mlango wa Mungu, fanya hivi, mlango wa Mungu ipo kwa mtu aliyeamua kutii. Sasa mwaka ina watu wake. Wewe inapotii sauti ya Mungu kuna baraka anapokea. Mkona kutii nini? Mtakula nini? Baraka, baraka iko kwenye ardhi. Baraka iko kwenye ardhi. Unapomtii Mungu utakula mema yake. 2025 ni mwaka wa ushindi. Fanya hivi, mwaka wa ushindi. Mwaka wa utimilifu. Mwaka wa utimilifu. Sema mwaka wa utimilifu. Mwaka wa kung'aa. Mwaka wa watu ambao wamemgoja Mungu kwa miaka mingi, ni wakati wa Mungu kuwafuta machozi na kuwainua tena na kuwapeleka ng'ambo ya pili. Sema amina. Ndio maana nasema kwamba ameuvika mwaka utaji. Mwaka ni utajiri uliobeba mamlaka. Sema amina. Ndio maana ameuvika mwaka utaji. Wengi wanafikiri labda mwaka imekuja tu hivi hivi. Hapana. Kuna tabia zake. Lakini kama hutaki kudaka hiyo mwaka, hiyo mwaka inapita inaenda zake. Sababu unajua kuna watu wao kwanza wamezoea, moja, wamezoea kunungunika, wamezoea kulalamika, wamezoea kuishi maisha ambayo yani wao hawana furaha siku zote. Sio umeletwa na nani duniani? Na shetani.
Unajua kukosa maisha yako, unakosa furaha. Mwaka jana umekosa furaha. Mwaka wote umekosa furaha jamani. Umelaaniwa na nani? Sema kuanzia leo nafsi yangu mfurahie Bwana. Fanya hivi. Mfurahie Bwana. Mfurahie Mungu katika maisha yako. Sasa unapomfurahia Mungu katika maisha yako, unapewa unachotaka. Mungu ni wa amani. Na Mungu anapita kwenye mlango wa amani. Mlango wa amani Mungu anapopita mlango wa amani, mlango wa amani ikipita kwako, kuna vitu ambavyo shetani hawezi kupitisha kwako. Kwa nini? Umeshadaka mwaka wako. Na mwaka huo sasa imekuwa kwako. Kwa hiyo unatembea kimamlaka. Sema Mungu nisaidie. Haleluya. Sema Mungu nisaidie. Kama nimeboronga nisamee. Sasa furahia mwaka. Ili furaha ya Bwana ingie juu yako. Anasema furaha ya Bwana ni nguvu yako. Kama Mungu anakufurahia, basi na wewe furahie Mungu aliye hai. Na wewe pata nguvu, sababu Mungu anakufurahia, pata nguvu ya kushinda vita. Sema amina. Asa unaamka asubuhi umekunjamana. Mwaka jana umekunjamana. Mwaka mzima uchekagi. Umeanza mwaka Januari. Jamani, sasa Mungu anasema huyu mwanangu ana shida gani? Mbona anaga furaha? Hivi hajui kuwa hai ni fursa? Toa macho vizuri. Kuwa hai ni nini? Fursa. Sababu unapokuwa hai kuna mlango wa Mungu hapo. Mimi nasema hivi, bora mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Simba aliyekufa ngurumi tena, hata kama ana nguvu, lakini ameshakufa. Lakini mbwa aliye hai ana fursa. Sema amina. Sema fursa zangu sasa nazidai zitokee mapema katika jina la Yesu. Nani ambaye anaita fursa zake zitokee sasa? Furahi, fanya hivi, ifurahie mwaka, sema naifurahia mwaka wangu. Unaifurahia, unaweza kufa. Mungu hajakuleta ufe, amekuleta uishi. Utimize ndoto zako. Kuna makusudi ya Mungu unapoishi duniani. Fanya hivi, kuna makusudi ya Mungu mimi ninapoishi duniani. Uishi kwa nafsi yako. Kuna makusudi. Mlango wa Mungu uko wazi kwa mtu anayetii. Wewe unapotii tu mema nchi ni halali yako. Kinachotesa kanisa, wewe unachanganya. Wewe tii sauti ya Mungu. Mungu amekwambia ishi maisha hayo, ishi maisha hayo. Sababu kila mwaka ina tabia zake. Na Mungu anatembelea watu wake kila siku, anatembea pale. Anasema huyu mwanangu nimemwacha pale. Okay. Yeye maisha yake yakoje mpaka leo? Yeye ameendelea kunitii. Maana kumbuka nilichosema mwaka nani tarehe 31 nimesema hivi, mwaka huu maisha yako yote kama ulikuwa unacheza na dhambi, mwaka huu usiguse dhambi. Sababu jicho la Mungu linaangalia kila mahali. Ukigusa dhambi tu Mungu anakushughulikia. Sikilize, huu sio mwaka, sikilize, wa kuning'inia chini ya mtu. Hapana, inatakiwa uonekane wewe mwenyewe ulifanya nini. Ulifanya nini katika maisha yako? Na ndio maana mwaka huu ni mwaka wa kuwa makini sana, sababu ni mwaka ambao ni utimilifu. Mungu anataka kuangalia watoto wake wanafanya nini. Kama Mungu amekuleta uzae matunda yanayedumu, wewe unazaa ujinga, Mungu anakumaliza. Sababu Mungu anataka kuangalia wewe, Mungu alikuita sawa mwaka fulani, lakini je, umemzalia Mungu matunda kiasi gani? Anasema sio ninyi mliomchagua, bali mimi nimewachagua, mwende mkanizalie nini? Matunda, na matunda yenu yafanyaje? Yapate kukaa, ili muombalo kwa jina langu fanye Baba afanyaje? Awape. Atawafanye kama hamjazaa matunda. Matunda ni kitu gani? Sasa msikilize, kuna matunda ya toba. Fanya hivi, matunda ya toba. Andika, andika kabisa, matunda ya toba. Kuna matunda inayoungama jina la Bwana. Kuna matunda inayoshirikisha agano la ufalme. Alafu kuna matunda sasa ambayo ni mtu mmoja umeshuhudia habari njema akaokoka. Hiyo ni matunda. Alafu kuna matunda yanayoendelea kuishi. Sasa mtu yoyote aliyezaa matunda, aina fulani ya matunda, ukiomba chochote mbele za Mungu, Mungu anakupa. Mungu hatoi kwa kila mtu matunda, anatoa kwa mtu aliyezaa. Matunda ni baraka. Mungu anachoangalia wewe umezaa nini toka mwanzo. Sikiliza, mwaka jana umezaa nini? Amekuvumilia mwaka jana. Mwaka huu unazaa nini? Unataka kuzaa nini mwaka huu? Je, unataka kwanza kuishi maisha ya ushindi? Okay, mwaka huu je, umepanga hata kujitoa kwa Mungu aliye hai? Umesema mwaka huu Mungu ukiniacha nitafanya hata kitu kwenye madhabahu.
Sasa kuna mtu amekaa tu kanisani hivi, anatoa 500 yake pucho, nimeshatoa sadaka. Sikiliza, kuna sadaka inayoishi na kuna sadaka ambayo imepotea. Sadaka inayoishi, mfano unaweza kupanga, sema mwaka huu nataka nitengeneze fulani fulani kwenye madhabahu ili iwe kumbukumbu yangu. Okay, nataka nifanye kitu fulani kwenye madhabahu. Nataka ninunue chombo fulani cha madhabahu, cha ambayo cha kipaza sauti. Nataka nifanye kitu fulani. Sasa Mungu anataka kuangalia, okay, huyu amepanga kitu fulani. Okay, na ameweka nadhiri kitu fulani. Huyu mtu anastahili kuishi. Maanake kwanza ana matunda. Ana matunda. Kitabu cha Yohana 14:23. Hebu angalia vizuri. Jamani, naongea na watu wanaosikia au naongea na watu wasiosikia? Na nisikia vizuri? Mioyo yako, moyo wako usijiwazie tu kusema nataka Mungu anitendee kwa ajili ya nini? Wewe umeweka nadhiri kwa Bwana. Ulimwambia Mungu ukinipa kitu fulani nitafanya kitu fulani. Au una tabia tu kupokea mwenyewe. Na ndio maana saa nyingine Mungu hakupi kwa sababu wewe ni binafsi. Sema nakataa binafsi kwa jina la Yesu. Sema nahitaji neema. 14:23. Umeshaona? Umeshaona? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Hebu sema kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Sema lake Baba aliyenipeleka. 15:23. 15:16. 15:16, 15:16, Yohana. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikaweka mwende. Nimesema mwende mkanizalie matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba, nimesema ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu afanyaje? Awape. Haya na waamuru ninyi mpendane. Kuna kitu ambacho nataka ujenge hapa. Jambo la kwanza, ukilishika neno la Bwana unampenda Yesu. Ukilishika, manake kulishika nachosema leo. Angalia, unalishika neno la Bwana wakiwa unampenda Yesu. Usipolishika neno la Bwana umpendi Yesu. Kama umpendi Yesu, wewe sio wa kwake. Kama sio wa kwake, huwezi kumpata kitu kwa Yesu, sababu sio wa kwake. Ulimwengu wa roho, sikiliza nikupe siri. Kuna tafsiri aina tatu. Tafsiri ya kwanza, unapoomba unajulikana wewe ni wa nani. Wewe ni wa nani? Tafsiri ya kwanza hiyo. Unaandika inakusaidia, eh? Wewe ni wa nani? Unatambulika kwa matunda yako. Matunda ni kitu ambacho unazaa kila siku. Wewe ni wa nani? Moyoni mwako umejaza kitu gani? Sababu kama moyo wako umejaza vitu vichafu, viovu, wewe si wa Yesu, wewe ni wa Shetani. Kama hauna neno, wewe si wa Yesu, wewe ni wa upande wa pili. Sema mtu akinipenda atalishika neno langu. Mtu asiyenipenda hawezi kulishika, sababu hilo neno sio la kwake na sio kwangu huyo mtu. Leo mfano, tuongee ukweli. Wangapi ambaye hata leo ameshika neno moja tu, moja tu ameweka moyoni mwake? Tuongee ukweli, ipo? Mbona mnanyamaza kimya? Yuko mtu mmoja ameshika neno la asubuhi. Neno moja tu asubuhi ameamka nalo, alafu ameshika neno la nalo mpaka sasa hivi. Yupo? Yupo? Unatoa macho kwa aibu. Yupo? Kama hayupo, nyewe ndio wamangaizaji. Sababu kwa Yesu ndio maana ulikutana na adha yoyote, yani shida yoyote, yani kauzia kidogo tu umeshamwacha Yesu. Kajaribu kidogo tu, kama Yesu namna hiyo, wewe ulikuwa kishoia. Ndio maana ukae kwa Yesu. Yesu alisemaje? Mtu ambaye ananipenda atalishika neno, asiyenipenda hawezi kushika.